Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunahusiana juu ya suala zima la namna ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunahusiana hivi kwa sababu maulama wanasema biqadri al-istidad takunu al-imdad, kwa kadri jinsi watu au Waislamu watakavyokuwa na maandalizi mazuri ya jambo ndivyo kadri tutakavyopata radhi zake na uokovu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapana budi tuchukue jitihada kubwa na maandalizi makubwa ndani ya siku hizi zenye neema za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa vile huu ndio mwezi mtukufu kuliko miezi yote iliyobakia kama alivyotufahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunahusiana, moja ya jambo muhimu sana ni kuzitakasa nafsi zetu katika mwezi huu wa Ramadhani, hasa kuzingatia suala la kuhurumiana baina ya Waislamu na kufanyiana wepesi katika mambo yao mbalimbali, hasa katika suala la namna ya kufuturu. Unapofika mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa mambo ya kustaajabisha ni kuona kuwa baadhi ya Waislamu huzidisha vitu bei, bidhaa zao huzidisha bei. Mwezi huu ni wa faida, lakini sio faida ya mapato. Mwezi huu umeletwa hasa kwa ajili ya lengo la uchamungu. Kwa hiyo sote tufikie lengo la uchamungu. Hivyo basi inatupasa kwanza tuzitakase nafsi zetu, alafu tena tufanye ibada. At-takhliya wa qabla at-tahliya. At-takhliya qabla at-tahliya, yani mwanzo lije jambo la kujitakasa na madhambi, tujisafishe, alafu tena tujipambe na uchamungu. Kwa hiyo tunahusiana juu ya sala ila wafanya biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi aliyosimulia Zaid bin Khalid al-Juhani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghairu annahu la yanqusu min ajri saim shay, yule ambaye atamfungulisha mfunguaji, yani aliyefunga atamfungulisha, yani atampa futari, atapata malipo kama ya yule aliyemfungulisha bila ya kupungua chochote. Kwa hiyo kwa kumfungulisha aliyefunga ukampa kitu akafungua, malipo yake aliyopata yeye kwa ile funga yake, na wewe pia utapata. Kwa hiyo utakuwa una malipo mara mbili, malipo ya funga yako na sadaka yako. Na hadithi hii haina maana kuwa labda mpaka watu wanapofungua jioni ndo umpe kitu afungue tu ile, lakini nyingine pia kumwepesishia apate kitu iftari ya kula siku ile. Kwa hiyo kama unafanya biashara, wewe ndo uwe na imani kwa wale ambao hali zao za chini, kuweka biashara yako kama ilivyokuwa siku za nyuma, unauza kwa bei ile ile, basi na mwezi wa Ramadhani uuze kwa bei ile ile, ili watu wote wapate kufutari, wapate futari kwa wepesi. Isiwe baadhi ya watu ndo wanadhikika mwezi wa Ramadhani mpaka muda wa ibada anakuwa hawana, mchana kutwa wanahangaikia futari zimepanda bei kwa sababu eti mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio Waislamu tuhurumiane, vitu tutoe sadaka sana na vitu ndo tuvipunguze bei badala ya kuvipandisha, ili kila mmoja wetu apate wepesi katika futari yake, na huku tukitaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ni kwa wote, wafanya biashara na ambao sio wafanya biashara, watu wa kawaida wajitahidi katika kutoa sadaka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kwa mujibu wa amali zetu. Na kubwa ni kwamba Waislamu tujitahidi kuzitumia siku hizi kwa vizuri, kwa sababu mwezi wa Ramadhani kama huu hautorejea tena. Hivyo inatupasa tuchukue himma na jitihada kubwa ya kujitahidi kuwa mwezi kama huu hautupiti, isipokuwa unatupita hali ya kuwa tumeshasamehewa dhambi zetu na tumepata radhi kamili za Mola wetu Azza wa Jalla. Tunamwomba Allah kwa taufiki yake atujalie sote tuwe ni watu au waumini ambao tumefaidika kama ilivyoletwa Mwezi wa Ramadhani kwa lengo lake, tumepata ucha Mungu na tumesamehewa madhambi yetu. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.